Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mda wangu Hot Chamber? Hope uko poa nami niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Share kwako ambaye unazidi kutupa support kwa namna moja au nyingine, shukrani kwako kwa maana vile unavyo like, unavyo comment na kushare ndio support kubwa ambayo unatupatia sisi. Unajua, sasa ikiwa leo ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena, basi nakukaribisha kwa channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea hizo habari zote ambazo wewe huwa una mashaka nazo, ambazo umezisikia tu umesikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kukudadavulia na kutoa wasiwasi juu ya hizo habari ambazo huenda hujazielewa vizuri, kwamba sisi tunakwambia ukweli kabisa kuhusiana na hiko kitu na kuondolea mashaka yote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia wale watu maarufu, viongozi wetu wa nchi, vitu vyote vinavyoendelea katika society yetu, katika jamii yetu at all, lakini vile vile zile current issue, breaking news na mambo mengine kama hayo, trending issue, mambo kibao kadha wa kadha huwa tunakuletea hapa kwenye channel yako hii pendwa kabisa. Ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 5, ndipo tunavyoendelea kunakaribia kumaliza mwezi hivi wa 5, na unazidi kuyoyoma. Tarehe 21, I mean not 20, tarehe 21 mwezi wa 5, basi nimekuletea habari fulani hivi kutokana na ile story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunakumbuka kwamba kama mwezi mmoja hivi kupita au mawiki kadhaa, kuna ile skendo ambayo ilikuwa inatamba sana kwenye mitandao ya kijamii ikihusiana na ile beef iliyokuwa kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi kuhusiana na nyumba anayoishi kule South Africa, kwamba inasemekana kwamba ni nyumba ya Diamond, lakini bidada ameendelea kuzamia pale kwenye ile nyumba, hakuwa na time yoyote ya kutoka, wakati ni kwamba sasa hivi ameshaachana na Diamond Platnumz, kwa nini akae kwenye ile nyumba? Na yote ni kutokana na ile interview ambayo alifanya Diamond Platnumz na kumkandia maneno kibao kwa Zari the Boss Lady. Lakini kuna kitu ambacho alikisema Diamond Platnumz na kusema kwamba ile nyumba ameiacha ni kwa sababu tu ya heshima ya watoto wake, wala sio ya Zari the Boss Lady, ila ni ya watoto wake, na ndio maana ameendelea tu kumwacha kwa sababu ni mzazi mwenzake na anawalea watoto wake, ndio maana ameamua kunanipa. Lakini watu mafansi au na watu kama yani binadamu wenye akili za kawaida hawakutaka kabisa kwa kitu kuingia akilini mwao, wanajua kabisa hapana, Zari kwa nini aingize pale wanaume, kwa nini afanye vitu kama hivyo wakati nyumba sio yake na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii vikihusiana na hivyo. So bifu likawa kali kidogo kwa Diamond, I mean kwa Mange Kimambi na Zari the Boss Lady, matusi mengi walitukanana, lakini Zari akatoa neno lake moja tu akasema kama unataka mimi niwe na nyumba basi itakuwepo tu hiyo nyumba na utaiona hivi karibuni. So mambo yakawa yanaendelea, ikitokea tu bifu lolote basi lazima liingizwe la Zari kutokana na kuganda kwenye ile nyumba pale, anaingiza watu wakati ni nyumba ya watoto, kwa nini asiwe na aibu? Lakini Zari the Boss Lady kuna kipindi akasema kwamba mimi pia nina nyumba zangu hapa South Africa, so msione kwamba nategemea hiyo nyumba yenu, hapana, nina nyumba kama 4 hivi hapa South Africa. Watu wakawa wanasema kama una nyumba nyingine kwa nini ung'ang'anie hapo? So issue ni kwamba siku mbili hizi tatu bana Zari ameonekana akishow off nyumba ambayo huenda ameinunua yeye pamoja na King Bae, kwa sababu kwenye Snapchat pamoja na Insta story zake huko Instagram amekuwa ameonyesha sana hiyo nyumba kwa ukaribu zaidi, kusema kwamba yani anaionyesha mandhari yake na inaonekana kabisa ni nyumba mpya I mean, ambayo imenunuliwa, ila furnitures vitu kama hivyo bado havijaingizwa, ila ipo kwenye marekebisho na ukarabati fulani hivi. Hata vile anavyoposti posti na kusema vitu fulani fulani hivi kwamba okay Bae sio na nini anajitamba tamba, inasemekana ni nyumba ambayo ameshirikiana kununua yeye pamoja na King Bae, huyu future husband wake. Unajua jamani, kupenda ni kupendana haswa. Mtu ambaye anakusaidia basi huyo ni mtu ambaye unatakiwa kumweka kipaumbele sana. Watu wako wanasema King Bae ni mtu ambaye ana pesa, King Bae ni mtu ambaye, kwa sababu hata zile luxury cars ambazo zilikuwa zikionekana onekana ilikuwa inafahamika kwamba ni za King Bae, sijui ana own hizo luxury car au ni vipi. So watu wakawa hata ule mjengo unavyoona sio wa mchezo mchezo, ni mjengo fulani ambao umeenda shule, mandhari yake ni ya kuvutia. Hata vile Zari alivyopiga picha akiwa kama nje ya eneo ile nyumba, ni nyumba nzuri kwa kweli, na ukiangalia hivyo hivyo unasema hapa King Bae itakuwa katoa mpunga mzito sana. Zari sawa ana pesa lakini sio kiasi kile, ni kwamba kwa sababu kila anachokipost kwenye nyumba lakini lazima amtaje King Bae, na maana kwa asilimia moja, 100 au kwa Namna moja au nyingine ile nyumba ameshirikiana kununua ni King Bae pamoja na Zari the Boss Lady, kutokana na maneno mengi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje Zari ugande kwenye hiyo nyumba ya Diamond Platnumz wakati mmeshaachana, hata kama ni watoto sijui. Sasa kitu ambacho kimewaweka watu midomo wazi au question mark ni kwamba je, kwamba kwenye ile nyumba ikikamilika, je, watahama wote familia nzima pamoja na watoto, ile nyumba ya Diamond Platnumz waifunge, ama kule kitabakishwa kitu gani, ama nyumba atarudishiwa Diamond Platnumz, ama Diamond ameshatoa notice kwamba nataka hapo muhame haraka, ndio maana Zari amefanya haraka haraka naye kutafuta nyumba ili ile nyumba aichukue Diamond au ni vipi? Hakuna mtu anayejua, ila issue ndo kama hivyo bana. Yale maneno yaliyokuwa yanasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile nyumba, kuhusiana na vitu kama hivyo, sasa hivi haipo tena. Yani yale maneno Zari ameshayaua, ameshaonyesha usisitizo, ameshaonyesha msimamo wake kwamba mmeongea mengi, Diamond naye ameongea mengi kuhusiana na watoto, kuhusiana na vitu gani, lakini mimi nimefanya kwa vitendo. Sasa jumba hilo hapo. Na Zari kama tunavyojua ni mtu ambaye ni mtu wa show off. Mara nyingi sana huwa anapenda sana vitu vyake kujionyesha, yani kwenye vitu vyake. Akipanda cheo tayari kashajionyesha, akiwa ofisini tayari kashapiga picha, akiwa jikoni tayari kashapiga picha, yuko na mtu mpya tayari kasha post. Kwa ni mtu ambaye anapenda sana show off, na ndio maana hata kwenye hiyo nyumba kuona hiana kuiposti kujua ili watu mafansi wake mkae mkijua kwamba lile swali ambalo lilikuwa linawapa ulikuwa linaumiza watu vichwa sana, mlikuwa mkimdisi sana, basi tayari ameshakamilisha kwa namna moja au nyingine. Na hata watakapohamia naamini vile vile basi mtaona picha zitaonekana nyingi tu na clip za kutosha za huo mjengo, furniture zitakapoingizwa mtaona kabisa ni furniture za aina gani ambazo zimeingia kwenye hiyo nyumba. Je, ni furniture zile zile zilizokuwa kwenye mjengo wa Diamond Platnumz au ni furniture nyingine ambazo ni mpya kabisa wamezinunua ili kuanza maisha yao mengine? Lakini mimi ninachokiona ni kwamba hii nyumba ni ya King Bae. Sasa siku atakapo break up na hiyo King Bae, je, hiyo nyumba itachukuliwa tena au ni vipi? Ni vitu ambavyo kidogo vinaleta mzungumkuti au vinaleta sintofahamu. Maana sasa hivi uko na King Bae na ndio vile wameshirikiana katika kununua nyumba na hawana ndoa, ni kwamba wana date tu as a hivyo, yani as a girlfriend and boyfriend, bado hawana ndoa, bado kuna chochote ambacho kinaendelea kutoka kwao kwamba wataandikishana hati sijui na nini zikadumu kihivyo, kwamba hata kama baadaye mtu mkishaachana, je, ile nyumba anakuwa nayo King Bae anabaki nayo au ni vipi? Zari anakuwa tena anachake. Sijajua wameshirikiana vipi katika kununua huo mjengo, na sijui kama wamepangisha au wamenunua, hakuna mtu anayefahamu, ila nyumba ndo kama hivyo inavyoonekana hapo. Ni nyumba moja kubwa sana, ni nyumba moja ambayo matata sana, hata unavyoiona nyumba ambayo da imeenda shule kwa kweli. Sijajua kama hii na ile ya Diamond ni ipi kubwa au ni ipi imeteki price kubwa sana katika kufanikisha hiyo, na hiyo ni nyumba tu, bado furniture hapo, unajua. So ni vitu ambavyo vinakula pesa sana, na ukiona hivyo ujue King Bae ni mtu ambaye sio wa mchezo mchezo. Anyway, kuna story ambayo jana ilikuwa inatrend kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba Zari alimposti mtoto wake Tiffah, na huku Diamond Platnumz akamposti na yeye yule Tiffah, na watu wakawa wanasema oh, utabaki tu kumuona hivyo hivyo nyumbani, utabaki tu kumuona hivyo hivyo kwamba hauruhusiwi hata kwenda South Africa kwenda kuwaona watoto wako, unabaki tu kuwaona kwenye picha picha, na tuelewe kama hiyo picha umetumiwa au umeiba. Ila watu wengi walikuwa wanasema hapana, Zari ninavyomjua hawezi kabisa kumtumia picha Diamond Platnumz. I mean, itakuwa tukaiona pale kwenye nani, kwenye Insta story ya Zari, then kai screenshot au kaiba hivyo yani, kwa sababu ni kwamba inaonekana kama yani hakuna maelewano mazuri na hakuna ile ruhusa ya kwamba mimi naweza nikatoka hapa kwenda kuwaona watoto wangu. Hakuna kitu kama hicho, kunaonekana kama kuna kizuizi fulani hivi hapo katikati. Sasa sielewi ni kizuizi gani, hata kwa watoto kushindwa, baba kushindwa kwenda kuwaona na vitu kama hivyo. Though amesema kwamba wale watoto anawagharamia kila mwezi, anatoa shilingi milioni 4. Sasa kama unawagharamia watoto, unawapa mahitaji yote muhimu katika ukuaji wao, kwa nini usiruhusiwe kwenda katika ile nyumba kwenda kuwaona watoto wako? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vimekuwa nyuma ya pazia. Tuelewe ni kitu gani kinachoendelea kwenye EX couple, maana ilikuwa ni couple ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa ni couple ambayo inapendwa sana kuzungumzwa na watu. Walivyoachana bado watu wanaendelea kuhadisi kwa namna moja au nyingine, yaani ni kwamba bado ina nguvu kuliko vile ambavyo tulikuwa tunaijua awali. Sasa issue ndo kama hivyo bana, King Bae na Zari tayari wameshaporomosha mjumba wa namna yake, ndo kama huo, atolewe kama imepangishwa au atolewe kama imenunuliwa, hakuna mtu anayejua. Je, wewe ni nini mtazamo wako unavyoangalia hiyo nyumba, unahisi Unahisi na ujazo kiasi gani? Naona hisi imepangishwa, imenunuliwa. Una kipi cha kumshauri Zari? Aha, kama unampa pongezi au ni vipi, uta drop hapo comment yako, lakini pia na like, na kama hujashare fanya hivyo sasa, kushare kwa watu ili waweze kuisikiliza, utamwona upata wewe basi na wengine pia waweze kupata. Kama hujasubscribe pia fanya hivyo, nenda chini ya hiyo video yako, then kuna kialama cha kengele pale, kibonyeze kwa kialama, basi utakuwa unajipatia habari zetu kila wakati tutakapozituma kwa wakati zaidi, basi itakuwa zinakufikia zaidi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.